Director,
Yes.
hii kitu inatoa moshi.
Ah, hiyo moshi imetoka wapi?
Sijui hata.
Now that's the power that we tell you that it holds. Now once you put someone's offering and his prayer request, and the offering is equally the same with the prayer request, then if the cup accepts it, it will burn. But if the offering does not outweigh the prayer request, it will not burn. That is what we were telling you, brother.
Hello beautiful people, hello beautiful family, na wasalimu wote katika jina lake Yesu Kristo. Natumai mko wazima, natumai mko wazima kabisa. Ni furaha yangu sana kuona jinsi mnavyo respond to our prayer na jinsi Mungu pia ana respond to your request venye mna request. So ni furaha yangu sana. So today director, unajua tujaambiwa chochote venye tutatumia hii kikombe cha uzima.
Yes. Sasa leo ndio ilikuwa ujue venye unaitumia.
Leo sijui kama watume watatokea, but nimekuja hapa hivi ili niweze kurequest waweze tu tuambia hii kitu inafanya kazi aje, kwa sababu kulingana na jinsi nilivyoambiwa, niliambiwa that they will, watanieleza ni nini haswa inafai kufanya kazi hapa. So director, kwanza kabla tujafika huko penye tunafai kufika, tuombe, kwa sababu they need us when we are pure.
Yes.
Tunatakikana tuwe pure kabisa.
Amen.
Na wale watu tuliowaombea jana pia vile vile nafurahia sana. Unajua, kwanza before niombe, there are so many people walikuwa wametuma their prayer request na wanasema that the Lord has done it. Na ni furaha yangu sana. Yesterday kama ulimiss our live yesterday, go back kwa our channel. End up hivyo, search your live. Na kama pia wewe ni mgeni na unajua huja subscribe, end hapo kwa button subscribe, ndio tukiwa tunaweka chochote kwa live kwa channel yetu, uwe wa kwanza kuona na uwe wa kwanza kunotifaiwa, ndio uwe wa kwanza kujua ni nini haswa inaendelea, si ndio director?
Na, yes, na unajua mtumishi, jana hata venye tulikuwa na hii bado hii Cup of Life.
Ndio.
Unakumbuka vizuri wale wenye walikuwa wananifuata ile time nilikuwa nakuletea uji.
Ndio.
Yes. Sasa time nilikuwa naenda kwa choo. Imagine nakutana nao hapo nje. Kuniona hivi walitoka mbio.
Walitoka mbio.
Walitoka mbio. Sijajua mbona.
Nakwambia sasa hivi ndio imeanza kazi. This Cup of Life, hata mimi mwenyewe uoni venye nilikuwa nakuja, ilibidi nikuje huku mapema nisikupatane na watu kwa barabara.
Ndio maana uliniacha kwa nyumba.
Sasa ningefanya aje juu nikikuja hapa hivi wakati kama haya ni watu, nikipitana na watu kwa barabara, unapata kama ni mlevi ameanguka huko, mtu mama mwingine ndio yule anapiga nduru akikimbia akitoroka akinitoka mbio. So hii kitu itaki chochote kichafu karibu naye.
Haitaki.
Ndio maana nilikuwa nimekuja mapema, na unajua duniani ni uchafu imezidi huko. So singeweza kakuja ni mingle na anybody. So before niendelee director, let me just start with the word of prayer to my beautiful viewers.
Yes.
Pia hao na pamoja tuombe kwa pamoja. So penye huko pia ningependa tu uwe na imani na ujue ya kwamba tunaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. So Heavenly Father, King of Kings, I thank you for my wonderful viewer who is watching me right now. Lord God, may you protect him or her. Mfunike, mzingire na umtoe kwa maovu yoyote ambayo yanahitaji kuingia katika maisha yake. Tunaomba tukiamini ya kwamba kuanzia sasa hivi hakuna chochote cha giza kitakuja kutawala katika maisha yake. Na kupitia leo yote mema yatazidi kumfuata na atazidi kung'aa katika maisha yake. In the mighty name of Jesus we pray, short, believing and trusting.
Amen.
Amen. So director, kabla sijaendelea sana, tunafai tuende tujue aswa hii kikombe kinafanya nini.
Na watume watakuja kweli?
Tunaenda tu kupray mpaka tuone kama wamekuja, because there is no any other option.
Twende basi, twende tuombe. Ni njia gani?
Hapana. Last time nakumbuka walitokea pande hii, si ndio?
Eh? Oi pande.
So wacha tuende kwanza tujaribu kwanza na huku tukipray mpaka tuone kama yamefunguka. Unaona? Tuende tu tuone kama tukipray itafunguka na mema yanaweza tendeka. So In the mighty name of Jesus. Let us just pray as we go so that the Lord God afungue mlango. So, unakumbuka last time walikuwa wametokea somewhere huku hivi, si ndio?
Yes.
Ama ilikuwa ni pande gani?
Ni hiyo ni pande yenye tunaenda tu.
Ni huku penye tunaenda.
Twende. Twende. Unasikia radi?
Na inachapa. Eh?
Ah. Mtumishi, usikio radi?
Naisikia.
Inachapa kwa nguvu sana. Maybe hiyo radi inatuelekeza. Hebu tuende mtumishi.
Twende.
Twende.
Eh?
Bado inachapa.
Na inachapa bado.
Hey.
Director. Hii ndio kenye ulisikia last time.
Hii ndio chenye nilisikia.
Mimi umejua venye nilikuwa niko na watume hata sikusikia chochote after kumaliza ndo niliona hizi vitu. Eh? Inachapa haki.
Hey. Tunapita, tunafaa kupita hapo.
Tulikuwa tunafaa kupitia hapa.
Pita hapo.
Twende, twende, twende.
Bado nasikia hiyo radi.
Radi bado inachapa. Eh? Director.
Yes.
Radi uchapanga hivi?
Hey. Ah, mtumishi.
Eh?
Ah.
Njoo hapa.
Kwa hivyo radi is a sign of
Oh. Ah. Na naona wanatumia hadi mwili wa Tonny.
Uy. Mtumishi.
Ndio.
Huu ndo wanatumia mwili ya Tonny.
Yes, yes.
Sijajua.
Wanatumia mwili wake.
Ah. Na mtumishi, unajuaje huu ni mwili ya Tonny?
As you can see very well. I know my brothers.
Oh, nimesahau pia ulikuwa huko.
I know my brothers. Wale ambao tunafanya nao nini? Huduma.
Hey.
Director njoo.
Mtumishi, nafaa kusogea pia mimi.
Njoo, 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 bado uko mbali. Eh? Director.
Mtumishi, usikii nguvu na radi?
Hiki kikombe kenye niko nayo inanipeleka hadi huko. Njoo, njoo, director. Unaona radi? Unasikia hiyo radi?
Ah. Bado kuna radi.
Ndio watume.
You only knock when you have problem. And that's what brings you to the presence of the Most High. And he says, when you knock and you have faith, he will open the door for you. Mr. Collins, we recognize your presence, which is very important to us.
Yes.
We know very well you have unanswered questions with you. And all that is in your heart is all because you need to help others. That what pains your heart is the good of others. That's that the kind of heart that the Lord wants. Someone who wants prosperity for others.
Thank you.
Now today, that what you felt in your heart that brought you in our presence. And that is thus important to us. There will be no day that a prayer will come to the presence of the Lord and the prayer goes unanswered. That is not how he is. He is merciful. He is always ready to listen to everybody. And that's why he reigns forever. Because he is different from everything, everybody.
There is only one thing that thou wants. He wants people to follow instructions. He wants people to listen unto him. Once you give him a listening ear, then that what meanders around your heart will be answered. Mr. Collins, your presence will never be taken for granted, because you always come only at the right time, with the right purpose, and for the right people. That what you're carrying was a gift given unto you by us. And it is not something for selfish gain or for personal purposes, but for the help of the world and the help of the people. And that's why we are always telling you that this message should be reaching as many people as possible. So unto people should not, in the end, complain that they did not find the message. And I'm repeating to you, never be selfish, just the way you are. Be so forever. I know you want to know more about the cup of life.
Yes.
It entails very many details into it. And remember, the greatest sacrifice always comes with the greatest outcome. The cup of life is meant for prayer purposes and is meant to uplift the lives of the people. This goes to everyone who is watching and to those who have not seen the fruits of the first gifts that we gave to Mr. Collins. Those who have not seen the fruits of the seeds. It's because of the things that are hindering you, the things that are behind the scenes that you are not allowed to see. That cup is very powerful. Mr. Collins, this goes to you.
Yes.
Any person who comes with a prayer item, let he or she make the prayer item be equal to the offering that he or she gives. And once you get the offering, you place them inside the cup and you will see the outcome. I know you have not witnessed anything from it yet. Thus, if you are willing today, we will give you an example of what it takes having that cup. It is very powerful. You just don't know what you are holding with you. Anybody and anyone can see miracle through that. Brother.
Director,
Yes.
hii kitu inaitwa moshi.
Ah, hiyo moshi imetoka wapi?
Sijui hata.
Now that's the power that we tell you that it holds. Now once you put someone's offering and his prayer request, and the offering is equally the same with a prayer request, then if the cup accepts it, it will burn. But if the offering does not outweigh the prayer request, it will not burn. That is what we were telling you, brother.
Collins,
Ndio mtume.
Collins,
Ndio mtume.
Collins.
Ndio mtume.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa kila mara dunia nzima inafurahia. Hilo ndilo sababu ilifanya tukakuteua na tukakuweka mwaminifu kwetu ili uwe mwaminifu kwa taifa nzima. Taifa linakumbwa na mzunguko wa shetani na nguvu za kigiza zinazopaswa kuondolewa kwa ajili ya manufaa ya binadamu wa kawaida. Kwa kuwa sisi kama watume hatuna wakati wa kupatana na binadamu wa kawaida ana kwa ana kila wakati, tulikuweka kama kielelezo kwetu kati yetu na binadamu wa kawaida. Hilo ndilo sababu kila wakati tunakupa zawadi wapelekee ili liwe faida katika maisha yao. Wajibu wetu ni kuhakikisha kuwa yote ya giza yamekwepa na nguvu za Kristo imetawala. Mara ya kwanza tulikupa maji ya uhai, tukakupa noti, tukakupa vazi, na la mwisho tukakupa mbegu dhaifu. Ilikuwa ni kwa sababu kuhakikisha kuwa wale waliokumbwa na nguvu ya giza maisha yao imepinduliwa na mwanga kuonekana. Nifurahi tu kusikia kuwa kuna wale walisherekea baada ya kuyapokea yale tuliyokupa, kwa kuwa sharti wawe na imani bila kuwa na maswali yasiyo ya kawaida. Ila hatuna imani tunaposikia kuwa kuna wale wanaolalamika kuwa yale uliowapa hawajavuna matunda yao, bali hawajui kiini haswa ni nini. Ndiposa sisi kama watume tuliamua kuja na hilo kikombe cha uzima kuhakikisha kuwa yote yamerekebishwa. Wapo wengi wanaojiuliza kuwa ni nini haswa kilisababisha matunda yao kutofaulu, ila jibu liko. Kwa kujua au kutojua, wale ambao hawakuona matunda ya kile tuliowapa ni kwa kuwa kuna wengi walishiriki katika vitendo vya kigiza pasi kutojua.
Ndio mtume.
Hilo ndilo sababu tunapowapa yale yetu inapata kuwa waliyashika yale yasiyofaa na bado hayajarekebishwa. Kupitia hilo kikombe cha uzima yapo suluhu. Yule anayelalamika kuwa hakuyaona manufaa ya ile maji, vazi, noti pamoja na mbegu, suluhu yaja. Suluhu ni kuwa unapaswa kuandika lile lombi unalotaka, uambatanishe na toleo ya kiimani. Yule atakayekupa yachukue hilo hombi lake pamoja na toleo yake, uyaweke katika kikombe hicho.
Ndio mtume.
Ikiwa hombi lilo linatoka moyoni mwake na yu msafi moyoni mwake, kikombe hilo litatoa moshi jinsi ulivyoona. Ikiwa ombi lake haliambatani na maono ya mioyo yake, basi matokeo hayataonekana. Na hilo matokeo bila kuonekana, hapo tuna suluhu bado. Yule ambaye hajaona matokeo akupe matoleo yake, usialete katika madhabahu kuu, kwani hayapo safi. Lichukue uliteketeze katika kikombe hilo, ili yatakazwe na moto hilo. Hilo ni moto ya uzima kutoka aliye mkuu. Kadri yatakapokuwa yakichomeka, basi utamfungulia yule aliyekuwa katika shida hilo, ili naye afurahie na tumai kuwa yu mema kupitia kwako. Ila kila wakati tunakupa ushauri ambalo unapaswa kuyasikiza na uyatilie maanani kwa ajili ya manufaa ya wengi. Kikombe hilo ni kikombe cha ajabu, ni kikombe cha uzima na ni kikombe cha uhai. Lengo kuu ni kurekebisha yale yaliyoenda mrama. Lengo kuu ni kueneza neno la uhai kupitia mkononi mwako. Usiwe mdhaifu, usiwe mchoyo, usiwe mwepesi wa hasira, kwani wapo wengi watakutolea na kukwambia yale yaliyo wahusu. Wape sikio, wape muda na wasikize. Ili kufika katika kikombe hilo, sharti waandike ombi lao kutoka moyoni mwao, wakupe lilo ombi, waambatanishe na toleo ya kuvunja hilo madhabahu ya kigiza. Toleo hilo usialete mbeleni mwetu katika madhabahu kuu, kwani huenda baadhi yao hayapo safi. Liweke katika kikombe hilo ukiambatanisha na lile ombi. Iwapo hayatakuwa safi, basi toleo lake pamoja na ombi lake litateketezwa, na kutokana na hilo atakuwa amevunja madhabahu ya giza maishani mwake. Papo hapo mema yataonekana.
Ndio mtume.
Ila usiende kinyume na kile tulilokuagiza. Kwa msikivu, kwani inaambatanisha uaminifu na usikivu wa sana. Na kila wakati tunakuahidi kuwa anayesimama nawe tunasimama naye, anayekusikiza anatusikiza, na anayekujali tutamjali. Sisi kama watume kila mara hatutawaacha wala kuwasahau walio nasi. Ndiposa tulikuteua, na kila mara tutakulinda, kwa kuwa wewe ndiye macho yetu kati yetu na binadamu wa kawaida. Na kila wakati tutakuwa tayari kuwasikiza yale mashida waliokuwa nayo. Zingatia kile tuliokuambia, kwani kile unachokibeba ki takatifu, ki suluhu kwa maisha wengi ambao wamekuwa wakijiuliza, kwani suluhu i wapi? Suluhu i hapa, kikombe cha uzima.
Collins, you've heard from him.
Yes.
Now the ball is on your court. Follow every single information, every single instruction. And you've seen the power of the cup.
Yes, I've seen the power of the cup.
As we take our leave, ensure that there is no one who will complain again, that everybody will have a smile on their faces. Are we together?
Yes, mtume.
We'll take our leave.
Director. Sasa. Unasikia hiyo radi? Wameenda tena.
Umeenda.
Sasa. Director. Mbona kenye hiki kikombe kumbe inaweza fanya?
Ah, mimi usinilete hapa.
Usiogope ndugu yangu. Imetoa moshi peke yake.
Hapana. Usilete hapa.
Na ilikuwa inatoa moto. Kwa hivyo tulikuwa na hii nguvu yote na tukuwa tunajua. So wamesema saizi watu wote wanatuma prayer request yao, tunaweka hapa ndani tunatekeleza.
Unatuma prayer request na sacrifice.
Na sacrifice. Lazima uambatishe pamoja ndio tuziweke hapa zitekelezwe.
Ha? Hii iko na nguvu hiyo.
Director, sikujua tumebeba nini. Mimi nilikuwa naona tu ni kikombe ya kawaida.
Mimi hata sikuwa najua kazi yake ni nini.
Sikujua. So zile prayer request zenye tuko nazo, tuambie wenzao pia watume sacrifice, tuzitekeleze.
Wale wenye wametuma prayer request watume sacrifice.
Zitume zote sacrifice.
Yes.
Nimesikia wamesema ukituma sacrifice lazima utume sacrifice ambayo inapatana na hiyo prayer request yako.
Yes.
Director,
Twende.
hebu tuende tupeleke hii kitu nyumbani.
Unasikia bado radi?
Bado unasikia radi? Twende.
Twende.
Twende, twende, tutekeleze. Twende tuweke hii kitu kwa nyumba.